Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min 'indika qalu lilladhina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Watukufu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ni ya 16 ndani ya surati Muhammad. Wa minhum, miongoni mwao, man yastami'u ilaika, ni wenye kukusikiliza wewe, hatta idha kharaju min indika, mpaka watakapotoka mbele yako, qalu lilladhina utul ilma, husema kuambia wale waliopewa ilmu, madha qala anifa, ni jambo gani alilolisema katika wakati huu. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hao ndio ambao Allah amepiga mihuri juu ya nyoyo zao, wattabau ahwaahum, na wakafuata matamanio yao. Aya hii imekuja baada ya aya ambazo zimezungumzia waumini. Walianza kuzungumziwa makafiri, wakajazungumziwa waumini. Aya hii ni mutaallika bil munafiqin, na inafungamana na wanafiki ambao ndio walikuwa wakipata fursa sana ya kumsikiliza Mtume kwenye majlis. Wanafiki kama ilivyofahamika ni wale ambao walijifananisha na Waislamu lakini nyoyoni hawakuwa ni Waislamu, kama ilivyo taarifa ya munafiki, man adhara al-islam wa abtana al-kufra. Mnafiki ni yule ambaye mbele za Waislamu anadhihirisha kwamba yeye ni Muislamu, lakini akiwa pembezoni anatekeleza ya ukafiri wake. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hizi ndio sifa za wanafiki wanapokuwa na Waislamu kusema sisi ni wenzenu, sisi ni Waislamu wenzenu, lakini wakiwa huko kwenye vikao vyao vya kikafiri kusema sisi tuwadanganya kuwa Waislamu, wala sisi si Waislamu kama wao. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kikundi hiki kilikuwepo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja wajua baadaye kwa majina, mpaka siku hiyo akamwita Hudhaifa ibn Yaman akamwambia, nataka nikupe majina ya wanafiki katika hii safu yangu hapa. Akamwambia fulani munafiki kwa jina, fulani munafiki, fulani munafiki. Akamtajia wanafiki kadhaa, akamwambia sitaki siri hii umpe mtu yoyote, madamu mimi niko hai. Ndio Hudhaifa ibn Yaman akaitwa sahibu sirri Nabii sallallahu alaihi wasallam. Alibakia na siri ya Mtume sallallahu Kuwa alitajiwa na akaambiwa ni siri na yeye hakuwataja. Baadhi ya masahaba walifuatafuata sana Hudhaifa ibn Yaman, mmojawapo Umar ibn Khattab akimwambia, hivi Mtume hakunitaja kwenye wale alikwambia ni siri? Ambiwa hakutaja wewe bwana, mbona wasiwasi bwana wewe. Mwingine naye, kwani Mtume alikutajia wale wanafiki kataja mimi? Hapo hakutaja. Basi ikabakia siri hivyo hivyo kwa Hudhaifa ibn Yaman mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Kwa hiyo wanafiki maana yake ni wale ambao hujinasibisha na Waislamu lakini wameficha ukafiri ndani ya nyoyo zao, kama alivyokuwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul na kikundi chake kile ambacho kilitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam apatwe na majanga, na kikundi kile vile vile kilitamani Uislamu ufe katika ulimwengu huu. Kwa hiyo walikuwa wakihudhuria madarasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu walikuwa na sura ya Uislamu, walikuwa ni Waislamu dhahiri. Walihudhuria ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja naye kwa sababu walikuwa wakidhihirisha Uislamu. Walihudhuria kila kitu, mambo ya Uislamu, lakini nyoyoni mwao walikuwa si Waislamu. Ndio hawa Allah tabaraka wa taala amewazungumzia hapa, maana walikuwa wakikaa kwenye vikao vya darsa na vya kiilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa minhum, miongoni mwao, man yastami'u ilaika, wapo wenye kukusikiliza wewe. Katika hao wanafiki wapo wanakusikiliza wewe, hatta idha kharaju min indik, mpaka wanapotoka kwenye kikao chako na majlisi yako, qalu, usema lilladhina utul ilma, usema kuwaambia wale ambao wamepewa ilmu kama kina Abdullah ibn Abbas, kina Abdullah ibn Mas'ud na wengineo, kuwaambia kwa kuwauliza, madha qala anifa, Muhammad amesema nini hapa karibu alipokuwa akizungumza hapa karibu. Anifa ni kitambo cha muda huu, muda huu alipokuwa akizungumza Muhammad amesema nini? Umeona eh? Qala Ibn Kathir, akhbara ta'ala anil munafiqin, Allah ametolea habari ya wanafiki fi balalatihi, kutoka na ule ujinga wao wa kila fahmihim, na uchache wa elimu zao. Haithu kanu yajlisuna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, muda ambapo walikuwa wakikaa katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayastami'una kalamahu, na wakiyasikiza maneno yake, fala yafahamuna minhu shay'a, na wala wafahamu chochote kutoka kwake. Fa idha kharaju min indihi, wanapotoka kwenye majlisi yake, qalu li ahli alilmi min as-sahaba, waambia wale waliopewa ilmu katika masahaba, madha qala Muhammad anifa, Muhammad amesema nini wakati huu? La yaqiluna ma qala wala yaktarifuna bihi, hawajui hawafahamu aliyosema wala hawakuzingatia chochote katika kile alichosema, kwa sababu nyoyo zao zimejaa kutu. Allah amewazungumzia vibaya sana wanafiki. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, zile adawati za maarifa wal idrak ambayo ni kusikia, kuona na moyo, Allah vyote amepiga mihuri. Haya, watamfahamu mtume akizungumza hapo kwa sababu adawati idrak wal maarifa ndiyo vinavyomfanya mtu akajua mambo. Akiona ajua hili jambo la kheri alifuate, akisikia hili jambo la kheri, moyo ukielewa hivyo hivyo. Lakini Allah anasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, hivyo vyote amepiga mihuri, hakuna imani inayoingia wala hakuna ukafiri unaotoka kwenye nyoyo zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapofunga kizibo kama hivi, alafu ukaenda kutia maji bombani, maji yaliyokuwa nje hayatoingia wala maji yaliyokuwa ndani ya chupa hayatotoka nje, kwa sababu umepiga nini kifuniko.
Mifano anayotolea Allah tabaraka wa taala kwa wanafiki. Kwa hiyo ni haki yao kusema madha qala anifa, amesema nini kitabu hiki Muhammad, sababu hawana zile adawati al-idraki wal ma'rifa. Allah zote amezifanya ni expire date, zote amezifanyia hivi. Allah asifanye katika hao. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hao ni wale ambao Allah amepiga mihuri juu ya nyoyo zao. La imanu yadkhul wala kufru yakhruj, hakuna imani inaingia kwenye nyoyo yao wala hakuna ukafiri unaotoka. Walichobakia na ukafiri ni hivyo hivyo, hawaongezeki kupata imani. Wattabau ahwaahum, na wakayafuatisha matamanio yao, yani kama vile wanyama, au tulivyosema kwenye darasa lililopita, mnyama siku zote matamanio yake ni kula na jimaa, full stop, hana chengine anachofikiria mnyama. Kwa hiyo kafiri na mnafiki hivyo hivyo, naye matamanio yake ni tamattu, yatamattauna wa yakuluna kama taakulu al-an'am, wanastarehe wanakula kama wanavyokula wanyama, kwa sababu hiyo ndiyo hobi yao. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema ulaika kal an'am bal hum adall, wao ni sawa na wanyama, bali wao wamepotea zaidi, kwa sababu Allah amewapa akili ya kupambanua. Mnyama hakupewa akili ya kupambanua. Kwa hiyo makafiri, wanafiki, hakuna hobi kwa wao isipokuwa kufuata matamanio, kula na kustarehe. Hawawazi akhera kwamba kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, kuna kama mnyama asivyowaza. Ndio kafiri alivyo na ndio alivyokuwa mnafiki. Walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, na wale ambao wameongoka zadahum huda, Allah huwazidishia uongofu. Ukitaka kuongoka Allah atakuongoa. Hii ni dalili kwamba ukiwa unataka Allah atakuelekeza. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ukifuata njia mbaya Allah atakuacha uende. Ukifuata uongofu Allah atakuzidishia uongofu, atakuingizia taufiki. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima ufanye Allah aone. Wa qul i'malu wa sayara Allahu amalakum, fanyeni Allah ataona matendo yenu. Kitaka uongofu Allah atamuongozeni katika uongofu. Walladhina ihtadaw, na wale ambao wametaka uongofu, wale ambao wameongoka, zadahumullahu au zadahum huda, Allah atawaongezea wao uongofu. Wa atahum taqwahum, na Allah atawapa uchamungu wao. Ukijitahidi katika kheri, Allah atakufikisha darajatu almuttaqin. Ucha Mungu unatafutwa, umeona? Lazima uchukue asbabu, sio ucha Mungu ule wa wale watu wa milimu kwamba ukifika kwenye daraja fulani basi ucha Mungu wako umefika, wewe huna habari ya swala tena. Na haya mimi yakuta Sudani, mamuridi wale wana makuba katika sehemu ya mazishi kama hapo kwa Sharifu Haidar, lakini kule wamejengea uzio, alafu wameweka geti. Kila Ijumaa kuna hafla pale makaburini, kuna kaburi kubwa, nafikiri hilo ndio la mkubwa wao pale, watu wanacheza ngoma na kudhikiri. Kwa hiyo imekuwa kama sehemu ya utalii, ukifika wazungu nao wamo ndani na vipenzi vyao, wamekuja wapiga kamera, wachukua watu chungu mzima wanaingia.
Tukaamua tuende tukaangalie shani ya Mungu. Tulienda kwa nia njema, lakini wale mabwana sijui walitugundua vipi. Tuliofika getini tu, wakaja wafuasi pale wameshika magongo, wakatuambia, nyinyi mwasemaje? Mule ndani kuna wazungu wameingia na vipenzi na mapicha wanapiga, watu wa kawaida wameingia, lakini sisi tulipofika wakaja kuvamia, nyinyi mwasemaje? Mmefuata nini hapa? Nilikuwa mimi, Sheikh Kaptani, Sheikh Abdallah Chembea, Mungu amrehemu, nafikiri na Sheikh Miraji na Abu Khalfan. Tukamwambia sisi tumekuja kujifunza. Maswali, majibu yao wakasema, nyinyi hamkuja kujifunza, nyinyi ni mawahabi, nyinyi ni mawahabi nyinyi. Sisi tuna vita vya azali na mawahabi, tuna vita vya kutokea enzi na enzi na mawahabi. Kwa hiyo nyinyi ni mawahabi, labda vile tulivyokuwa tumevaa kanzu zile za fupi na ndefu. Tukamwambia hapana, sisi tumekuja kujifunza, kwa hatuna vita na nyinyi. Basi ikaja mjadala, lakini tumezungukwa, watu wameshika magongo. Yaani maana yake yule mkubwa angesema piga, tungepigwa. Basi haya, ingieni leo, lakini sisi hatupendi nyinyi mfike sehemu kama hii. Tukaruhusiwa. Kwa kuwa tulisema sisi tunaenda kujifunza, tukaona tushike msimamo wa kuondoka, tusije tukakuwa ni mawahabi wale wameingia, tukawapigeni, tukaingia kweli. Lakini kuingia mmoja akawa amesimama kule, mwingine kule, mmoja kule, tuliona pale ni ya maajabu. Hilo zee lina rasta Bob Marley pia ni kidogo. Yasemekana na miaka kama 10 kichwa chake hakijagusa maji. Ana rasta zile, rasta kabisa. Yule amefikia daraja sasa hivi amepata yakini, yeye haswali tena, hana ibada tena, tayari yeye amefikia kwenye yakini na daraja kubwa. Kwa hiyo pale watu wacheza wake kwa waume, watu wacheza kama yule wazimu. Ambiwa yakini hiyo ipatikana. Ndugu zangu katika imani, ni mtihani, ni mtihani. Kwa hiyo ucha Mungu unatafutwa kwa matendo mema. Tumeelewana eh? Unapofanya jitihada Allah anakuruzuku ucha Mungu, wala ucha Mungu haurithiwi. Bwana mmoja anasema, alaika bitaqwallahi fi kulli hali wala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, jilazimishe ucha Mungu mpaka utakuwa mcha Mungu. Kila lile la kheri unaliona lifanye unaliweza, kila unaliona la shari lifanye liache, utafikia daraja ya ucha Mungu. Wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab, usiache kujipinda kutafuta ucha Mungu kwa kuegemea kwenye nasaba, kwamba baba yangu ni sharifu, babu yangu mimi sharifu, babu sijui kitukuu cha nani sharifu, baba yangu alikuwa shehe. Hivyo vyote havisaidii, hivyo vyote havisaidii. Acheni kujipa mambo ambayo hayatakusaidia chochote. Baba yako akiwa sharifu ndiyo amali zake zitakusaidia wewe? Haya, wewe ni mjukuu wa Mtume. Haya, ndiyo ni mjukuu wa Mtume. Haya, kisa wewe nasema Mtume ndio itakusaidia wewe? Hilo tu kusaidia wewe bila matendo mema. Ucha Mungu watafutwa, tafuta ucha Mungu kanusurike kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo walladhina ihtadaw zadahum huda, wale ambao wameongoka Allah huwazidishia uongofu, wa atahum taqwahum, na Allah huwapa wao ucha Mungu wao, huwapa ucha Mungu wao kama vile anavyosema katika hadithi Qudsi, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi wama yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Kuna daraja mtu akifika ya uchamungu, Allah anampa kweli ule uchamungu aliotafuta, mpaka Allah anakuwa ni sikio la yule bwana, anakuwa Allah ni jicho la yule bwana, anakuwa ni mkono wa yule bwana, anakuwa Allah ni mguu wa yule bwana. Maana yake chochote anachokifanya yule aliyotafuta uchamungu na akapewa na Allah, chochote anachokifanya kina maelekezo na taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Akiangalia jicho lake linaangalia kwenye kumridhisha Allah, akisikia sikio lake anasikia yale ambayo yanamridhisha Allah. Ndio maana Allah atakuwa ni jicho lake, Allah atakuwa ni sikio lake. Mkono wake unaweza kufanya chochote kina taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni daraja yatafutwa, hii ni daraja yatafutwa, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala kwamba walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, kwa sababu walitafuta uongofu, Allah akawapa uongofu, walitafuta uchamungu, Allah akawapa uchamungu. Kwa hiyo ni suala ambalo kila mmoja ajitahidi katika nafsi yake ili kufikia daraja hiyo. Naam. Aywa, amma almu'minuna almuttaquna faqad zadahum Allahu huda wa alhamahum rushdahum. Qala al-imam al-Fakhr lamma bayyana ta'ala anna al-munafiq yastami' wa la yantafi wa yasta'idhu wa la yastafid, bayyana anna hala al-mu'min al-muhtadi bikhilafihi fa innahu yastami'u wa ya'mal bima ya'lam. Hii ni mukabala ya yale yaliyozungumziwa wanafiki kwamba wanasikiza lakini hawanufaiki na kule kusikia. Kinyume chake Allah amezungumzia waumini kwamba wanasikia na wananufaika na yale ambayo wanayasikia. Fahal yanzuruna illa saa an ta'tiyahum baghta. Hal istifham bimaana nafi. Fahal yanzuruna illa saa ay ma yanzuruna illa saa. Uslubu umekuja katika uslubu listifham, na watu wa lugha wanasema uslubu nafi unapokuja katika istifham inakuwa na taathiri kubwa na msisitizo kubwa kwenye jambo kuliko ingekuja nafi yenyewe, ma yanzuruna illa saa, isingekuwa na mkazo na msisitizo. Fahal yanzuruna illa saa, hawasubiri wao wanafiki na makafiri isipokuwa wanasubiri kiyama, antatiyahum baghta, kiwajie wao kwa ghafla. Ndicho wanachosubiri, kwa sababu kama sio hivyo wangemsikiza mtume na kumfuata. Kama sio kusubiri kiyama kiwajie ghafla, maana yake wangemsikiliza Muhammad na kumfuata, lakini hawasubiri chochote ila saa, isipokuwa kiyama, antatiyahum baghta, kiwajie wao kwa ghafla. Fatuhlikuhum wa hum sadiruna gharuna ghafilun, hali ya kuwa wakiwa wameghafilika. Faqad jaa ashratuha, ikiwa kwa hakika zimefika dalili zake na alama zake hicho kiyama tayari zimeshafika. Nani anaweza kukutajia Ashratu saa ambazo tayari zimeshadhihiri. Qur'an yasema faqad jaa ashratuha, tayari zimeshafika alama zake kiyama. Wao wanasubiri kiwajie ghafla, wakati alama zake tayari zimeshawafikia. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo zimetufikia nzima. Naam, wanawake kuna mbio, kuna mbio vipi? Wanaume kwani hawaendi mbio? Kwani hatupigana vibega sote? Si twapigana vibega sote kutushinda sisi? Naam, asema wanaume kuna wanawake kuna mbio, yaani kuacha majumba yao, si ndio manake? Aliyakuwa waliyakuwa wakae majumbani. Mtazi. Mwingine nani anaweza kutusaidia alama za kiyama ambazo zimedhihiri? Naam,
Kathratu nisaa ala rijal.
kathratu nisaa ala rijal, wanawake kuwa wengi zaidi ya wanaume. Na hili ni kweli, wanawake wengi kuliko wanaume. Na Allah tabaraka wa taala hilo ndiyo mfumo wake wa maisha aliyoweka. Ndio maana hata kwenye ndoa akaanza watu waoe wangapi? Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna. Ameanza kwamba mwanamume aoe wake wawili. Kama ingelikuwa wake ni wachache kuliko wanaume, asingesema hivyo Allah, asingesema hivyo. Hii ni dalili tosha kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume kwa aya hii peke yake, ukiachilia hizo nyingine. Lakini wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Ikiwa mtaogopa kutokuwa waadilifu, haya bakieni na hicho kimoja moja. Lakini hapa wengi wako hivyo, wengi wako hivyo. Hiyo ni alama nyingine. Alama nyingine ya kiyama namsha
Taqarubu zaman.
taqarubu zaman, muda kuwa karibu mno. Tumeelewana? Ramadhani ya mwaka jana waweza ukazihesabu futari zako ulizofuturu tokea mwanzo mpaka mwisho. Mimi Ramadhani ya kwanza nilifuturu magimbi. Yaani zile zama kama waziona ziko karibu. Lakini zamani Ramadhani ikipita mwaona unayo ina muda mrefu sana. Halo, bado Ramadhani bado miezi. Lakini sasa hivi muda kama hiyo uko karibu. Wallahu a'lam, siku ni zile zile, lakini hii yote dalili ya kiyama kuonekana muda iko karibu karibu. Naam, nyingine ziko nyingi. Naam. Kushindana ujenzi. Watu kushindana kuimarisha dunia na ujenzi. Zamani sisi tunachipukia wanaomiliki nyumba ni watu wazima sana. Yaani utasikia nyumba ile ya mzee fulani, nyumba ile ya mzee fulani. Lakini leo watu wanaposhindana kujenga nenda kaone mtoto wa miaka 20 huko mbugani aliteremsha jengo. Watu washindana, huyu kaleta pale imelala hivi, yule kapeleka hivi. Mashindano tu yani. Hii yote ni akhiru zaman, dalili ya kiyama. Nyingine? Naam.
Ule utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ahsante. Na hii ndio ilikuwa iko hapa zaidi. Kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pia kupewa utume ni dalili kwamba kiyama kimefika. Ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Yeye ndio mwisho wa manabii. Maana yake kiyama kimekaribia, mpaka Allah amefunga mkoba wake wa kuwaleta mitume duniani. Maana yake ni dalili hiyo kwamba kiyama kiko karibu. Mumtaz. Naam. Hal yanzuruna fahal yanzuruna illa saa, na hawatusubiri wao tena isipokuwa watasubiri kiyama. Antatiyahum baghta, kiwajie wao kwa ghafla. Faqad jaa ashratuha, kwa hakika zimeshafika alama zake hizo kiyama. Amaratuha wa alamatuha, wa minha bi'thatu khatami ar-rusul, Miongoni mwa hizo alama za kiyama ni kutimilizwa na kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, ni kipi kitakachowanufaisha wao kule kukumbuka kwao kitakapofika hicho kiyama? Ni kipi kitakachowanufaisha katika kukumbuka kwao kitakapofika kile kiyama? Maana yake hata wakikumbuka wakati huo hakuna tena manufaa ya kukumbuka kwao, kwa sababu abwabu tauba satakunu mughlaqa, milango ya toba ile itakuwa imefungwa tena. Wakati huo tena hakuna ambaye atatubia na toba yake ikakubaliwa. Maana yake ni mtu kama anataka kurejea kwa Allah na kutubia, atubie kabla kiyama hakijafika. Lakini alama zake zile kuu zikifika, ambazo ni khuruju shamsu min maghribiha, ni jua kutoka magharibi kwenda mashariki, hapo hakuna imani ya mtu ambayo itakubaliwa tena. Lakini kama tulivyosema katika darasa zilizopita, kiyama viko vya aina kuu mbili, qiyamatun kubra wa qiyamatun sughra. Man mata faqad qamat qiyamatuhu as-sughra. Kiyama viko vya aina mbili, kuna kiyama kikubwa ndio hicho ambacho jua litatoka magharibi kwenda mashariki, ulimwengu utabadilika. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku hiyo ardhi na ulimwengu vyote vitakuwa vimebadilika, sio kama vile tulivyozoea. Hiki ni kiama kikubwa, lakini kuna kiama kidogo ambacho kila mmoja hicho, hata hicho kikubwa kama hakijafika atakutana nacho, ambacho ni kufa mtu. Mtu anapokufa kiama chake kidogo kimemfikia. Kila unamwona yuko kaburini ameshakutana na kiama chake kidogo, ambaye mimi na wewe pia siku ya kufa kwetu ndio kiama chetu kidogo kitakuwa kimefika, kama itakuwa hatukupangiwa kufika kwenye hicho kikubwa. Allah tufanyie wepesi kwenye vyote. Kwa hiyo hata kwenye kufa pia roho inapotolewa, kama mtu hajarekebisha alaka yake baina yake na Allah tabaraka wa taala, roho inapotolewa tena hakuna tena fursa ya kusikilizwa mtu huyo. Kama mahusiano yako hayakuwa mazuri wewe na Mola wako kabla ya kufa kwako, roho inapotolewa tena inafungwa daftari la toba, ukubaliwi toba. Tumeelewana? Kwa sababu kiama pale kidogo kimesimama kwako wewe, na Allah anasema kwamba fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, itawanufaisha nini kukumbuka kwao tena hapo kitakapokuwa kimewafikia kiama chao? Wakumbuka kwamba afadhali ingelikuwa nikiswali, ingelikuwa nikitoa sadaka, ingelikuwa nikienda hija, ingelikuwa nafanya mema. Kukumbuka kwako haitosaidia chochote kabla mauti hajakufikia, kabla kiama hakijasimama kwako wewe. Hapo ndio kunufaika na kukumbuka kwako, kujikumbusha yaliyokuwa ni mema. Fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Fa'lam, jua basi, annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa Allah kwa haki isipokuwa Allah. Fa'lam hii Sufyan ibn Uyayna rahimahullah anasema aya hii ni dalili ya fadl ya ilmu, ni dalili ya fadl ya ilmu. Allah tabaraka wa taala kabla ya chochote mtu kufanya katika matendo lazima ajifunze, awe na ilmu. Anataka kuswali lazima ajue ilmu ya swala. Anataka kutoa zaka ajue ilmu ya zaka. Anataka kuhiji ajue ilmu ya hija. Umeelewana eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala qaddama al-ilma qabla al-amal, ametanguliza mtu kujifunza kabla ya kutenda. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi Khumsahu fa'lam, imeanza ilmu kabla ya ngawira huko kugawiwa na kila kitu. Wa'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, imeanza ilmu kwanza kabla ya chochote. Kwa hiyo ni jambo linalopendeza mtu kujifunza ilmu hali. Sio lazima uwe na wewe shekhe wa masala. Swala yako kwa uchache, sala yako isikusumbue, usiwe na matatizo, usifuate mkumbo. Na mimi kila siku nalisema hili, kuna watu wengi wanaswali kufuata mkumbo, wapoteza muda, hutakuwa na udhuru kwa Mwenyezi Mungu. Acha kufuata mkumbo. Wewe kama umeamua kuswali, jifundishe swala, uswali vilivyo. Leo wewe utaswali miaka 10, miaka 20, kumbe wewe ulikuwa swali kufuata mkumbo, hujui chochote, huna faida zozote. Wewe na yule ambaye hakuswali sawa sawa, hamna tofauti. Sasa ya nini upoteze muda wakati kumbe jambo hili unaweza ukajifunza siku moja, siku mbili, siku tatu, ukajua Fatiha yasomwa vipi kwa usahihi wake, tashahudi inasomwa vipi, sehemu gani, adhkari zile na uradi zile zinasomaje kwenye swala, ukawa na yakini. Kwani ukiwa na yakini kwenye swala yako, na yakini kwamba mimi ibada yangu Allah insha Allah akipenda ataikubali, kuliko kubangaiza bangaiza. Tusibangaize, tusigugumize, umri unakwenda huu, mtihani. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake fa'lam, jua, maana yake jifunze kwanza, al-ilmu kabla al-amal. Na hata Imamu Bukhari katika kitabu chake alianza hivyo akisema babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Ameunda mlango kabisa kwenye Sahihi Bukhari. Mlango huu akasema mlango huu ni mtu kujifunza ilmu kabla ya kutamka chochote kwenye dini, kabla ya kufanya lolote. Kwanza mtu awe na ilmu ya hicho kitu, kuonyesha fadhila ya ilmu na ubora wa ilmu kwa Muislamu. Wamesema mengi wanazuoni katika aya hii, lakini tusimamie hapa aliposema Sufyan bin Uyaina rahimahullah, fa'lam, jua ya kwamba ya Muhammadi, annahu la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hata kwenye tauhidi kwanza ujifunze, na hii inazungumzia tauhidi. Hii aya hii inazungumzia nini? Tauhidi. Maana yake usiwe muwahidi kwa kufuata mkumbo. Jifunze kipi ni katika shirki haitakikani, kipi ni katika tauhidi ushikamane nacho, lazima ujifunze. Na alhamdulillah misikiti mingi sasa hivi na madarasa, bali wale ambao wanamiliki masimu ya kisasa haya, mtu aweza akajifunza pia huko. Pamoja ni hatari sana kujifunza kwenye mitandao, kwa sababu kuna mpaka vichaa waliobeba vazi la ushehe huko wamo. Kama utakuwa si mtambuzi, unaweza ukatekwa na fikra mbovu, ni mtihani pia. Lakini wasaili taallum asbahat sahlan jidda fi hadhihi al-azmina, njia za kujifunza Muislamu zimekuwa nyepesi sana kipindi hiki. Mtu aweza akaazimia kujifunza dini yake na akafunzika vizuri. Zamani mtu anatoka Tanga anaenda Morogoro kwa punda kufuata hadithi moja, la taghdab, hiyo tu ndo aliyofuata Morogoro kwa punda, Mwanza kwa punda, lakini ameambiwa kuna fulani huko ana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ataka aipatie silsila yake na riwaya yake almutasila. Kwa hiyo anaichukua kwenye kinywa cha yule ambaye anayo hiyo hadithi. Leo elimu ya kufuata wewe ndani ya nyumba yako. Haya madarasa tunayotoa hapa msikitini, mtu aweza akakaa darasani akaelimika akajua maneno ya Allah. Mtu aweza akawa yuko chumbani akasikia, lakini ni wangapi hao? Ni wangapi hao? Ni wachache mno. Wengi basi wanafuata mkumbo, wamezaliwa ni Muislamu, baba Muislamu, jina lake la Kiislamu, basi watu wakaenda zama msikitini na yeye azama, Watu wakiinuka naye ainuka nao, watu wakikaa na yeye hakaa nao. Akitoka hapo akasema mimi naswali. Wewe waswali wacheza, wewe waswali wacheza. Ndugu zangu, hasa jambo la swala lina msisitizo sana. Awwal ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Swala sio mchezo, sio kufanya utani hata kidogo. Jifunze swala kuiswali kama ambavyo Mtume amefundisha. Swallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo Allah hapa anamfunza mtume wake jambo la aqida na tauhid, kwamba jifunze, jua kwanza annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat, na uwatakie msamaha, na utake msamaha kwa dhambi zako, na utake msamaha kwa waumini wanaume na waumini wanawake, watake msamaha. Baadhi ya wanazuoni wamezungumzia maneno makubwa sana kwamba Muislamu anatakiwa awatakie maghfira ndugu zake Waislamu, makosa ambayo wanayafanya pia yeye kama kakosewa yeye, maana yake hawasamehe. Kama mtu anatakiwa amtake Allah msamaha kwa ndugu zake Waislamu, maana yake kama amekosewa yeye na yeye pia afanye nini? Awasamehe. Allah anapenda mujtama wa Kiislamu uwe ni mujtama wa kimapenzi na upendo, sio jamii ya kutusiana na kufedheshana. Allah anataka jamii ya Waislamu iwe ni jamii ya kunasihiana na kupendana. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat, mtake msamaha Allah kwa dhambi zako na kwa dhambi za waumini wanaume na wanawake. Watakie Waislamu wenzio pia msamaha kwa Allah, sio kuwafedhehesha na kuwatukana na kuwatusi kama ilivyo sasa hivi kwenye mitandao huko na kwenye majukwaa huko, kila anaosoma basi ataka kwamba ajulikane ni kumtukana fulani, kama wale wanasema nitokeje mimi, mimi nitokeje? Atatafuta mwana wa chuoni ambaye ni muhtamani anasikilizwa, basi kama punching bag ile apige apige ili atambulike naye awe ametoka kwenye katika maidani dawa. Huu ni ufedhuli, huu ni ufedhuli. Waislamu wameamrishwa wapendane, sio kufedheshana. Kama amekukosea mtu msamehe, mwite, mnasihi, lakini sio kumwandalia muhadhara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa hivi, na sisi kigezo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumekuja na taratibu. Dunia ndio ina idhlali ya watu. Kama mtu unaucha Mungu, kama mtu una rajaa ya dawa yako unaoifanya, kama mtu una hofu na adhabu ya Allah, huwezi kusimama kwenye jukwaa kumtusi mwenzio, ukizingatia nyote nyinyi majenga nyumba moja. Njia nzuri nafikiri kunasihiana, na ndio tuliofundishwa ad-dinu nasiha. Sote sisi wakosea, ni nani mkamilifu dunia hii? Hakuwa mkamilifu Mtume, amefanya kufanywa yeye na isma. Itakuwa mimi na wewe, nani asokosea katika sisi? Alafu ukiwa wajua aibu za wenzio, na wewe watu wajua zako. Sasa ikiwa watu kazi yao kupanda kwenye mimbari kusema aibu za wenzao, na yule naye kujibu za wenziwe, yule naye wajibu, sasa hiyo dawa alafu itakuwa gani? Nasaha ndiyo bora na ndiyo kitabu chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Ama kuonyesha na uhuru wa kuzungumza, ili sio jambo sahihi katika dini yetu. Wastaghfir li dhanbik, alkhitabu li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa na Mola wake utake msamaha katika dhambi zako, Walilmu'minina walmu'minati, na kwa waumini wanaume na waumini wanawake. Ay utlub min Allahi almaghfira laka walilmu'minina walmu'minat, taka msamaha kwako na kwa waumini wake kwa waume. Wallahu ya'lamu, na Allah tabaraka wa taala anajua mutaqallabakum wa mathwakum, migeuko yenu na mashukio yenu, harakati zenu zile Allah anazijua zote. Mutaqallabakum, harakati zenu zile, kwenda huku, kwenda kufanya hiki, kujishughulisha na hiki, zote hizo Allah anazijua. Tasarrufatikum fi dunya wa mathwakum, wa kadhalika Allahu ya'lam masirakum fil akhirah. Mutaqallaba maana yake ni katika dunia, harakati zile za kidunia Allah anazijua. Wa mathwakum, na mashukio yenu siku ya kiyama au akhira, Allah pia anayajua. Fa'aidu zada liyaumi mi'ad, kwa hiyo andaeni basi maandalizi bora kwa ajili ya siku hiyo iliyowekewa ahadi. Wayaqulu alladhina amanu laula nuzilat suratun fa idha unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha alqital ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nadhara al-maghshiyi alayhi min al-maut fa awla lahum fa awla lahum. Wayaqulu alladhina amanu, wanasema wale ambao wameamini, laula nuzilat sura. Umeelewana? Laula ni harfu tahdhib wal haq liannaha dakhala ala fi'li. Tulizungumzia sana hii laula, inakuja inaingia katika fi'li na wakati mwingine inaingia katika ismu. Inapoingia katika ismu ni harfu limtinai alwujud. Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard. Hii ni laula ambayo ni harfu limtinai alwujud kwa sababu imeingia katika nini? Katika ismu. Umeelewana? Imeingia katika masdari ambayo masdari ni ismu. Lakini inapoingia katika fi'li haiwi tena harfu limtinai wujud, inakuwa ni harfu tahdhidhi wal hathi, kama hapa Allah anaposema wayaqulu alladhina amanu, na walisema wale ambao wameamini, laula nuzilat sura, mbona haikuteremshwa sura kwa ajili ya kwenda kwenye jihadi. Hirsan ala thawabihi, walisema hivyo hao waumini kwa kupupia kupata thawabu ya hiyo jihadi. Allah akajibu akasema, fa idha unzilat suratun muhkama, inapoteremshwa sura ambayo iko wazi kabisa, wa dhukira fiha alqital, na kukatajwa ndani ya sura hiyo habari ya vita, raaita alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, yandhuruna ilaika, wanakuangalia wewe Muhammad kwa kutomoa macho, nadhra almaghshi alayhi min almaut, kama namna ya kuangalia ambaye kwamba amezimia, tunasemaje, amepoteza akili, amechanganyiwa kutokana na mauti. Maghshi ni mtu ambaye kama yuko na uhai, kama mtu ambaye amefariki, mtu ambaye roho yake inamtoka, hayuko kwenye uhai, hayuko kwenye mauti.
Na hii aya hii ilikuwa inawazungumzia wanafiki, ndio ambao nyoyoni mwao kuna nini? Kuna maradhi. Waislamu na waumini walikuwa wakitamani iteremke sura ambayo itabainisha watu wende vitani, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wayaqulu alladhina amanu laula unzilat sura, na walisema wale ambao wameamini, mbona haiteremshwi sura? Mbona haiteremshwi sura? Kwa hamasa na shauku kwamba walitamani iteremshwe sura ambayo ndani yake imetajwa nini? Vita, ili wakapate thawabu za jihad. Allah ndipo aliposema fa idha unzilat suratun muhkamatun, itakapoteremshwa sura ambayo iko wazi, wa dhukira fiha alqital, na kukatajwa ndani yake amri ya vita, habari za vita. Raaita alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, wale wanafiki. Yandhuruna ilaika nadhra almakhshi alayhi min almaut, wakikuangalia wewe mwangalio wa yule ambaye amefunikwa, amekaribiwa na mauti. Maana yake yale macho yao tutawaona kwamba hawa ili jambo hawalitaki, wanaliogopa. Kila unamwona mtu kakaa kimtengo mtengo, kama akiambiwa he ataka akimbie, utawajua tu walivyo. Lakini kwenye Waislamu pale ukiwaangalia utawakuta wamekakamaa, wanafurahi wakisomewa aya hii. Hii ndio maana yake, kwa sababu sura zao wanafiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezwa na Allah awaangalie kwenye jambo kama hili. Fa aula lahum, lakini maangamizi ni ya kwao hao, adhabu kali ni ya kwao hao wanafiki. Ta'atun wa qawlun ma'ruf, wanasema ta'atun ni mubtada mahdhufu al-khabar, ni mubtada ambaye habari yake imeondolewa. Taqdiruhu ta'atun laka ya Muhammad wa qawlun ma'rufun lak. Umeelewana? Utiifu ni kwako na kauli maarufu na kauli njema. Fa idha azama al-amru, jambo linaposhika kasi, falau sadaqu Allah lakana khairan lahum, lau wangelimsemea kweli, wangefanya ukweli au wangelisema kweli kwa Allah, wangelikuwa wa kweli kwa Allah, lakana khairan lahum, jambo hilo lingekuwa bora kwa wao. Tumeruka au tuko sawa? Ta'atun wa qawlun ma'ruf, utiifu ni kwa ajili yako, wa qawlun ma'ruf, na kauli iliyokuwa njema. Fa idha azama al-amru, linaposhtadi na linaposhika kasi jambo la vita, falau sadaqa Allah, lau wangelikuwa wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala kwenye jambo hilo, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwa wao, lakini hawakuwa wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Walimwambia Mtume kwamba tutakapofika vita tutakuwa na wewe, lakini vita vilipofika wakawa wanahamasishana kwamba wamkimbie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyotokea katika baadhi ya vita. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alirudi na robo ya wanajeshi kwa lengo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akashinda. Kwa hiyo wao walijua ni jambo la utani, kwamba amri ya vita ikija basi ni utani utani, lakini Allah anasema fa idha azama al-amru, jambo linaposhika kasi na kupamba moto, Falau sadaqullah, lau wangelikuwa wakweli kwa Allah, lakana khaira lahu, wa lingekuwa bora jambo hilo kwa wao, lakini hawakuwa wakweli katika jambo hilo. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, je, mlitarajia mtakapotawala katika ardhi, an tufsidu fil ardi, mfanye uharibifu katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na mkate rahami zenu, mkate mahusiano yenu na udugu wenu. Fahal asaitum, je, mlitarajia nyinyi, intawallaitum an tufsidu fil ardi, mtakapotawala, mtakapokuwa na wilaya, kwamba mfanye uharibifu katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na mkate udugu wenu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni wale ambao Allah amewalani, wale wenye kukata udugu na kufanya fisadi katika ardhi. Umeelewana? Wenye kufanya hivyo ni watakuwa wamelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Maana yake nini? Maana yake ni pale wanafiki wanapoukataa Uislamu na wakarudi kwenye ukafiri. Wanaporudi kwenye ukafiri, maana yake wameukata udugu wa Kiislamu. Arhama hapa ni udugu, sio ule wa tumbo moja, udugu wa Kiislamu ndio unakusudiwa, kwa sababu udugu ziko, kuna arrahimul khas wa rahim al-am. Kuna udugu mkuu na udugu maalum. Udugu maalum ni ule udugu wa familia, wa damu, umeelewana? Na udugu mkuu ni ule udugu wa dini ambao ndio unaozingatiwa zaidi na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Muislamu la qadar Allah anaportadi na kuacha Uislamu, maana yake amekata udugu na Waislamu wenziwe, si ndugu tena wa Waislamu. Udugu wetu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu, kwa sababu tunakutanishwa na Uislamu. Udugu wetu unafungamanishwa na Uislamu. Yule ambaye ni Makonde, yule Mpare, yule Mzigua, yule sijui Mdengereko, hawa wote maadamu wanatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hawa ni ndugu. Tena udugu wao wa tamko hili ni mkubwa sana kuliko udugu wa damu, kuliko udugu wa damu. Unaona? Kwa sababu udugu wa damu unapata nguvu zaidi kwa udugu nyote mkiwa mko katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Lakini kuna wadugu wa damu wa tumbo moja, lakini mmoja akawa ni Muislamu, mwingine akawa si Muislamu. Kwa hiyo hawa pamoja ni damu moja, lakini udugu wao ni dhaifu. Udugu wa Uislamu ndio wenye nguvu na kuimarisha. Kwa hiyo Allah anasema kwa kuwa hawakuwa wa kweli kwa Allah, Allah anasema falau sadaqullaha lakana khairan lahum, wangelimwambia kweli Allah tabaraka wa taala katika yale waliyotamka, ingelikuwa ni bora kwa wao, lakini hawakuwa wa kweli kwa Allah. Ndiyo hapo Allah anaposema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard, je, mlitarajia nyinyi mtakapotawala na kushika mamlaka kwamba mfanye ufisadi katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na mkate zile ndugu zenu au ule udugu wenu mukate. Maana yake mtakuwa mmeingia kwenye ukafiri, mmeacha Uislamu, mmekata ule udugu wenu wa Kiislamu. Lakini madhara ya ni nini? Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Allah amewalani. Fa asammahum, na akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na akawatia upofu macho yao, macho yao akatia upofu, kwa sababu mtu anartadi, anaacha dini, anafuata ukafiri. Huyu ni sawasawa na kiziwi, huyu sawasawa na kipofu, kwa sababu ameacha nuru, ameenda kwenye giza, kama alivyokuwa kipofu. Kipofu Aweza kaacha kwenye nuru akaenda kwenye giza, kwa sababu haoni. Na ndio hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala, mwenye kuacha Uislamu akafuata ukafiri, huyu ni sawasawa na kipofu, kwa sababu Uislamu ni nuru. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ni msimamizi wa waumini, anawatoa kwenye giza anawapeleka kwenye nuru. Giza ni ukafiri na ushirikina, nuru ni Uislamu na imani. Maana yake mtu akiwa Muislamu yuko kwenye nuru. Tumeelewana? Maana yake njia ya kwenda peponi ni yeye mwenyewe tu aikane, lakini nuru ishamwengahenga hii, pita hapa nenda hivi, nenda hivi. Na mtu akiwa kwenye ukafiri, maana yake yuko kwenye giza, kwamba popote pataingia, kwenye shimo, kwenye jiwe atajipiga tu, ataangukia patupu. Allah tuhifadhi na haya. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah amewalaani, fa asammahum, na amewapa uziwi, wa a'ma absarahum, na ameyafanya upofu macho yao. Maana yake hawaoni wala hawasikii katika yale ambayo yanazungumzwa. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, ni vipi wao hawaizingatii basi Qur'ani, bali wao katika nyoyo zao kuna makufuli yamepigwa, nyoyo zao zimepigwa kufuli. Kilicho nje hakiingii ndani, kilicho ndani hakitoki nje. Allah tabaraka wa taala nyoyo za makafiri na washirikina na wanafiki amezifananisha na nini? Amezifananisha na mlango. Hapa pana tashbihi, hapa pana tashbihi. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha mithlu aqfali ala alabwab, kama ilivyokuwa makufuli kwenye nini? Kwenye milango. Ikifungwa mlango na kufuli, maana yake alikuwa nje haingii ndani na alikuwa ndani hatoki nje. Na nyoyo za washirikina na makafiri nazo Allah amezipiga kufuli, maana yake la iman yadkhulu dakhilahu wala kufru yakhruju kharija, hakuna imani inaingia ndani wala hakuna ukafiri unaotoka kwenye nyoyo hizo, kwa sababu kumepigwa kufuli na Allah tabaraka wa taala. Allah tuhifadhi na hayo yote, azifanye nyoyo zetu ni zenye kuzingatia, afanye masikio yetu ni yenye kusikia, na afanye macho yetu ni yenye kuona vizuri na kufuata yaliyokuwa ya haki. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tubakishe nafasi ya maswali kwa muda huu mchache. Kesho inshallah tutakuja.